Bwana, kama nilivyojuza hapo awali kwamba mara baada ya mtanange wa Simba Sports Club na Young Africans kutamatika kwenye viwanja vile vya Amani Complex, na maanisha Kizimkazi pale jijini Zanzibar, kila kitu kipo vizuri kabisa. Niko hapa maeneo ya Kilikili wilaya ya Korogwe mkoani Tanga kupiga stori na mashabiki wa Simba na Yanga kutaka kujua hisia zao ni zipi mara baada ya Simba leo hii kupokea tena kipigo kitakatifu kutoka kwa Young Africans. Goli la Albert Kangwanda dakika ya 31 limeweza kuwapa ubingwa Young Africans. Niko na mashabiki hapa nikianza na mmoja wapo huyu hapa mwenetu. Mambo vipi wewe?
Mambo ni Bilbala kama KT.
Wanakutambua kama nani? KT.
Yeah.
Bwana KT, washabiki wa timu gani wewe?
Ni Simba Sports Club.
Bwana pole.
Asante, ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Nini kimekufanya leo ukashindwa kupata matokeo mbele? Bwana, nini kimekufanya leo ukashindwa kupata matokeo mbele ya Young Africans?
Hamna, ujue mpira ni mchezo wa makosa. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya kosa moja, wenzako wakitumia vizuri, fresh. Mimi binafsi, acha niseme wazi, wakati wenzetu wanafanya usajili, sisi tunafanya utani.
Unasemaje? Hebu mashabiki, tazama kamera hapo, ongea na mashabiki wako. Wakati wenzenu wanafanya usajili nyie?
Sisi tunafanya utani. Unajua mimi kuna kitu kimoja ambacho Simba ameniuzi na hata kocha yeye mwenyewe labda kimemuuzi. Kwa sababu gani? Hauwezi kuwa kwenye timu na steka mmoja, alafu huyo steka mmoja sasa unamtoa, unawekeza viungo. Sasa kama wewe ulikuwa una kazi naye steka, kama unamchukua nini? Ile ni kosa kwanza, tumefanya kosa, tumesajili steka ambaye hawezi kufanya kitu chochote pale Simba. Mpaka bahati mbaya viungo waache kupiga mipira golini, wapige cross. Yaani muda wote viungo kina Mpanzu kina nani waache kupiga mipira golini, wapige cross, ndio yule jamaa afunge. Lakini yule jamaa kama mpaka ligi ishe, kama atafunga magoli 7, magoli yote 6 yatakuwa ya kichwa, lakini mguu wake hivi kupiga afunge sio kweli.
Tumeona Simba Sports Club kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wageni kabisa kwenye klabu hii, kuna Marwa, kuna Jabal. Unahisi ni ingizo lipi ambalo limekuova kitu unajua kabisa hii kwa msimu huu unakwenda kufanya mambo mazuri kabisa?
Yaani Yanga uchukua ngao ya jamii, si kwamba Simba ndo wamekwisha. Hakuna. Kwenye mpira tulikuwa tunategemea mtu yote anaweza kufunga, hata Simba angeweza kushinda. Sema ndio hivyo, imeangukia kwa Yanga fresh, lakini wale wachezaji wawili ambao umewataja hapa, mimi binafsi naona Simba usajili mzuri. Sema tumefeli kwenye steka, lakini Simba si kwamba eti timu ni mbaya. Hamna, timu ni nzuri. Na mimi naamini kuna vitu vingi tu vitakuja kuwashangaza hata wana Yanga waliotufunga. Kuna vitu vingi watakuja kushangaa. Yaani mimi naamini ligi itakuwa ngumu kama tulivyozoea.
Bwana
Sema mimi ushauri wangu kwa klabu ya Simba na viongozi wake, wasifanye siasa kwenye mpira. Mpira unahitaji siasa, mpira unahitaji vitendo. Sasa nyie wakati wenzenu wanafanya usajili, wenzenu wanaangalia kama ili kombe watafanya nini, wao wamekaa wanabishana tu muda wote. Sasa unashangaa nini timu ikifungwa?
Bwana, hayo umemsikia hapa KT anasema wakati Dar es Salaam Young Africans wazoa kindakindaka wazoa tubu alkalaha, kwanza wanatakiwa waite kwa heshima bwana, ndo mabingwa wa kombe la ngao ya jamii, inamaanisha ufunguzi wa mashindano ya NBC Premier League 26-27. Bwana, nitafute shabiki mwingine wa Young Africans hapa niweze kupiga naye story mbili tatu kutaka kujua na yeye kama yeye kipi kimemfanya leo hii akaibuka na ushindi wa goli 1-0. Ni Albert Kangwanda, wanasemaga Zambian boy. Hongera.
Naam, naam, naam.
Wanakutambua kama nani?
Wananitambua kama Bamba Wani.
Bamba Wani.
Naam, Bamba Wani.
Bwana, unahisi kitu gani ambacho kimekufanya leo hii ukapata matokeo mbele ya mtani wako Simba Sports Club?
Leo hii kwanza kwangu ni burudani kwa sababu ukishaitwa mtoto wa kiume basi wewe ni mwanaume, na ndio maana mara ya kwanza nilizungumzaga kwamba nilishawahi kwenda shambani nikaja kushangaa mvua ikatokea wapi? Kibandani. Sasa utaenda wapi sasa?
Yaani ni kama wewe umelimia kibanda umejenga kaskazini, alafu mvua inatokea kusini, umeziba upande wa kaskazini, upande wa kusini pako wazi,
Nimekuja kushangaa sasa watu wanaluana hapo kibanda kimejengwa.
Kibanda kimejengwa.
Yaani nimeona maajabu sana leo.
Bwana, kuelekea sasa kwenye msimu mpya wa ligi kuu NBC Premier League na mashindano ya CAF Champions League, inamaanisha kombe la mabingwa barani Afrika. Wewe kama shabiki wa Young Africans unahisi Labda ni sehemu ipi kocha akaifanyie marekebisho ili muweze kuwa bora zaidi?
Na kwenye upande wa Yanga kwenye timu yetu sijaona makosa zaidi, ni kwamba ni zaidi yani kama makosa sijaona makosa, ni kwamba timu yetu inatakiwa iongeze kujipanga, kuangalia panapovuja pazibwe ili tuendeleze kupeleka majabali mbele.
Bwana, shukrani sana. Natamani nipate shabiki wa kike niweze kupiga naye. Njoo brother, njoo hata wewe ila natamani pia nipate shabiki wa kike ili niweze kupiga naye story. Bwana, mambo vipi wewe?
Safi safi.
Wewe shabiki wa timu gani kwanza?
Ni Young Africa.
Young Africans. Bingwa namaanisha ni bingwa mtetezi tena. Umetetea tena ngao yako ya jamii. Unahisi ni kitu gani ambacho kimekufanya leo hii tena ukaweza kutetea ubingwa huu?
Sasa ni kwa sababu ya usajili. Tumesajili, pesa zetu hazipo benki bali zipo kwa wachezaji.
Pesa hazipo benki, zipo kwa wachezaji. Unahisi labda sasa ni mchezaji gani wewe ambao Simba pale unahisi Simba yani deal done pale?
Kwa ufupi pale wapo, sio kama wapo, ila viwango, maana kila mtu ana pesa lakini kiwango cha pesa.
Naam.
Kila mtu anamiliki pesa lakini kiwango cha pesa anachomiliki anamiliki kiasi gani? Kwa kama kiwango chako cha chini, ina maana kwa kuwa japo kuwa una wachezaji lakini viwango viko vya chini.
Bwana hongera bwana na shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, ulioshuhudia hapa ni mashabiki wa Simba pamoja na Yanga ambao wanapatikana hapa wilayani Korogwe, inamaanisha maeneo ya Kilikili hapa kwenye banda la Akida the Big Boss. Kila kitu kipo vizuri kabisa, kila kitu weza kumwadabisha mwamba kabisa kutoka msituni Simba Sports Club. Bwana, ni yule yule tu mmoja, mwana mmoja ambaye ni Zambian boy Albert Kangwanda ndio alipeleka kilio hiko. Niseme tu nitakuletea kila kitu, ila usisahau kushare, kucomment, kulike na kusubscribe kwenye akaunti zetu. Shukrani sana.